Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, tupo na Sakho Simba. Hapa ni maeneo fulani ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tumezoea kuwaona mashabiki hawa wakiwa viwanjani pekee. Sasa nimemfuata akiwa katika eneo lake la kazi. Ngoja tumsikie. Leo ni Simba dhidi ya National Ahly katika dimba la Cairo International pale katika mji wa Cairo nchini Misri. Yeye ana maoni yapi kuelekea mchezo huu? Sakho, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Harakati za hapa zipoje?
Harakati za hapa tunasubiria saa 11 muda uweze kwenda. Vile vile tuingie katika mtanange mzima wa kumkabili Al Ahly huko nchini Cairo, Misri.
Naam, leo Simba anakwenda kucheza mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza ulikuwa sare ya goli 2-2 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tuanzie kwanza na tathmini yako ya hapa Dar es Salaam. Kipi ambacho ulikiona kilichange katika michezo yote na mchezo ule ambao mlicheza dhidi ya Al Ahly?
Kikubwa ambacho kimechenchi, kocha mwenyewe anajua kwamba kilichofanyika nini Dar es Salaam na kinachoenda kufanyika Cairo Misri ni nini. Kwa hiyo kila kitu anakuwa anajua yeye mwenyewe kocha, kwa kukaa na vijana wake. Amekaa na vijana wake kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya kupata ushindi. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa nasema kwamba vizuri Simba wamejua kwamba tumepoteza au hatujapoteza mechi kwa Mkapa, ila aliyakuwa tunaenda Misri kitu gani tunaenda kukitafuta.
Simba Sports Club wameshinda goli 2 na moja kati ya sheria ya Afrika ni goli ya ugenini. Pengine matumaini yako ni yapi? Mnatamani kuweza kushinda katika ardhi ya Cairo?
Naam, tunatamani kushinda ardhi ya Cairo, tunatamani vizuri sana, na uwezekano wa kushinda Misri tunao Simba Sports Club. Hatuwezi kuogopa kwa sababu tuko ugenini. Kama wenyewe walikuwa ugenini wakatoa suluhu, na sisi tunaenda kule sasa hivi hamna goli la ugenini, hakuna. Kwa hiyo kinachofanyika pale, tucheze mpira, tukitoka suluhu ya 1-1, tukitoka bila bila, tunaingia kwenye mkwaju wa penati. Hapo sasa tutajua ni golikipa gani mzuri, ni golikipa gani mbaya, ni mpigaji gani mzuri, ni mpigaji gani mbaya.
Tukitazama mchezo wa mwisho ambao mlicheza pale Cairo dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mlifungwa goli 1-0, kutoka goli 5 mpaka kutoka goli 1. Hii ina tafsiri gani ukihakikisha pia na kikosi chenu cha Simba cha sasa?
Kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana kwa Simba Sports Club, ina mabadiliko makubwa mno mpaka sasa hivi. Hatuna shaka na kikosi kizima cha Simba Sports Club. Tuna imani ya kwamba sasa hivi sisi tulivyo tumeshakuwa wakubwa, mpaka wenyewe wanajua kabisa kwamba tunashindanisha timu ambayo ni timu kubwa, Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuna uoga wowote kwa sasa hivi, iwe hawei iwe nyumbani. Kumuogopa Mwarabu kwetu imeshakuwa haramu. Hatuwezi kumuogopa Mwarabu. Wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, tunapambana kwenye pitch moja, na sisi hatuwezi kumuogopa Mwarabu. Alishai kutufunga goli 5, tukaja hapa tukamfunga goli 1. Mwendelezo huko vile vile, akaja mara pili tukamfunga goli 1, akaenda kwao akatufunga goli 1. Kwa hiyo sasa hivi Simba na Al Ahly sisi hatuna uoga kama zamani. Zamani kulikuwa kuna uoga sana, tukiogopa Waarabu, tukiogopa tukitoka nje vigiso vigiso tukifanyiwa, tunaingia uoga. Sasa hivi uoga tena hakuna. Tunacheza mpira, atakayeshinda ashinde.
Sakho, katika uwanja wa Mohamed wa tano Morocco mwaka huu katika hatua ya robo finali, uwanja ule mliugeuza nyumba ya ibada. Mashabiki wa Wydad Casablanca hawakuamini kile ambacho kilitokea pale. Mnatamani kukifanya kile ambacho mlikifanya Morocco katika ardhi ya Cairo?
Na imani tutafanya vile vile. Waliogopa, waliingia hofu kwa sababu Simba iliwapelekea pumzi ya moto, na mpaka sasa wanaihofia Simba. Kwa hiyo tutakachoenda kufanya Cairo Misri ni kile kile ambacho tulichoenda kukifanya kule Casablanca. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba tutashinda, na tutashinda kwa aggregate aidha 1-0 au 1-1, tutaenda kwenye matuta.
Ukiangalia kikosi cha mwalimu, unatamani mwalimu aanze vipi leo dhidi ya Al Ahly?
Mimi natamani aanze Mwarabu golikipa.
Unamzungumzia Ayub Lakred.
Ayubu Lakred, umeona aanze yeye Ayubu, alafu mabeki pale natamani aanze kama kawaida Inonga na mwenzake nani Shebalala.
Ndio.
Yani kikosi kizima mimi napenda kianze pasi iliyoanza nani msimu yani mechi iliyopita aanze vile vile kule mbele tu aniwekee mabadiliko fulani.
Mabadiliko yapi ambayo unayahitaji?
Aanze Baleke, alitilie kule aidha Chama aidha Moses Philip aanze, umeona bana, alitilie nani pale Kibu Dennis, umeona bana, Baleke pale asimame kama striker.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Ukitazama moja kati ya kitu ambacho pengine kina tafsiri kubwa katika mpira wa magharibi ni aina ya ushangiliaji kule katika nchi za magharibi. Hii pengine inajenga nini kwa upande wenu mkiwaambia wachezaji wenu kuwa ni moja kati ya ardhi ngumu mnakwenda kucheza mpira?
Sasa hivi wachezaji mimi na imani kwamba hawana tena hofu ya mashabiki, labda watutupie mabomu uwanjani. Kama watatutupia mabomu uwanjani, wachezaji wataingia hofu. Sasa hivi Simba hana hofu kiwanja chochote anapocheza, kuwe na mashabiki dunia lukuki, lakini kama wajaingia kwenye pitch, kwenye kiwanja kutuletea fujo, Simba atacheza mpira mzuri. Ila wakiingia uwanjani wakafanya fujo, Simba hatacheza mpira.
Mwaka 2003 Simba Sports Club katika nchi ya Misri alicheza dhidi ya Zamalek na akamfanya kuonekana ni timu ya kawaida, akamtoa katika michuano. Mara hii mwaka 2023, miaka 10 imetawalia, mnakwenda kuandika rekodi nyingine ama ni la?
Tunaenda kuandika rekodi nyingine, yaani tunaenda kumtoa Al Ahly pale kwake, tuandike rekodi nyingine. Mimi na imani pale Mwalimu Julius Nyerere watu watakuwa wengi sana kwa ajili ya kuwapokea mashujaa atakayekuwa amepata ushindi na kumtoa Al Ahly katika mashindano haya. Mimi na imani hakuna kitu kizuri kama kuamini unachokiamini. Mimi naamini timu yangu mimi Simba Sports nzuri. Ninaamini Simba pamoja na benchi la ufundi lote ambalo linaongozwa na kocha wao. Naamini kwamba wanaenda kufanya kitu kizuri na kitu kikubwa zaidi. Tuombe dua mashujaa wetu walioenda kule Misri wakafanye vizuri, watuletee ushindi, tuingie sisi katika ushindi ambao tumemtoa mtu mkubwa au timu kubwa barani Afrika.
Unatamani kuona Simba ikishinda magoli mangapi? Nani na nani?
Natamani kuona Simba ashinde alau goli moja au mpaka mbili. Atakayeshinda ni Joe Baleke na Kibu Dennis.
Shabani, kushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana. Karibu sana, karibu baadaye saa 11 tuangalie mtanange mzuri kutoka kwa Simba Sports Club.